Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Clouds TV, ikiwa leo ni siku ya Jumatano ya Disemba 14, 2016. Habari za wakati huu na nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza na habari Tanzania. Wakati shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF likiadhimisha miaka 70, Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaj Ali Hassan Mwinyi amesikitishwa na ongezeko la watoto wanaoitwa watoto wa mitaani au ombaomba na kuitaka jamii kushirikiana kutokomeza vitendo hivyo. Riza Gedius yeye ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa hapa na Tamimu Adamu.
Mtoto huyu ambaye anatupwa na mama yake hapa na kuokotwa na watoto hawa wanaoishi kwenye mazingira magumu, baadaye atapachikwa jina eti ni mtoto wa mitaani. Je, kutokana na unachokiona hapo, nani anayesababisha ongezeko la watoto wa mitaani? Ni mtaa au wazazi wanaokwepa majukumu yao? Tabia hiyo inamsikitisha Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi ambaye anahudhuria maadhimisho ya miaka 70 ya shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF na kukemea vitendo kama hivyo.
Si vyema kuilaumu serikali au kumlaumu mtu kwa hayo, lakini ni mambo ambayo yapo na ni wajibu wetu sote, kila Mtanzania kusaidia katika jambo hili ili ifike wakati hakuna watoto wa barabarani.
Ummy Mwalimu ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, naye akaeleza hali ilivyo.
Katika kila watoto wa kike watatu, mtoto wa kike mmoja wa Kitanzania ameshafanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono kabla hajafikisha umri wa miaka 18.
Alvaro Rodriguez ni mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, naye akaeleza alichokiona baada ya kutembelea mkoani Manyara.
Mtoto Siame niliyemkuta mkoani Manyara akiwa na umri wa miaka 16, ana watoto wawili, na alipoona bendera ya Umoja wa Mataifa aliuliza kama tumetoka UNICEF.
Ni wakati sasa jamii kuzingatia ushauri wa Mzee Mwinyi ili kutimiza usemi wa mtoto wa mwenzio ni mtoto wako.
Naam, wakati huo huo serikali imeagiza magari ya wagonjwa 50 kuelekezwa katika mikoa ya kanda ya Ziwa baada ya kubainika kuwa na uhitaji maalum kufuatia idadi kubwa ya akina mama wanaojifungulia majumbani kukosa huduma hiyo. Taarifa ya Saleh Masud inasomwa hapa na Sofia Kesi.
Baadhi ya hospitali na vituo vya afya hapa nchini zinavutia kutokana na majengo yake.
Of misadventure. God knows what is hiding in those weak and sunken eyes.
Lakini umbali kati ya hospitali hizo na maeneo wanapoishi watu kimekuwa ni kikwazo baada ya baadhi ya kina mama wajawazito kukosa usafiri wa kuwafikisha huko kwa wakati na hatimaye kufa au kujifungulia njiani. Serikali ya awamu ya 5 imeona changamoto hiyo na kutoa magari 50. Mlio wa moja kati ya magari hayo unaashiria kuendelezwa kwa jitihada za serikali kupunguza vifo vya mama na mtoto katika mikoa ya kanda ya Ziwa.
Na tumechagua hiyo mikoa kutokana na tathmini ambayo imefanywa na Wizara ya Afya, imeonyesha kwamba mikoa hiyo ina vifo vingi vinavyotokana na wanawake wajawazito na watoto wachanga, lakini pia wanawake wengi wanajifungulia majumbani, lakini pia kuna matatizo ya kutohudhuria kliniki mara kwa mara.
Nalo shirika la mfuko wa idadi ya watu duniani UNFPA likajitokeza kuunga mkono jitihada hizo kwa kukabidhi magari 8.
And we are very happy that this will help in supporting the community and to provide the maternal and newborn and child health and adolescent health services.
Kwa sehemu ya leo, sherehe ya leo ilikuwa ni sehemu tu ya mpango wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kusaidia sekta ya afya hapa nchini.
Baadhi ya wabunge ambao magari hayo yataelekezwa kutoa huduma wameelezea umuhimu wa huduma hiyo katika kupunguza vifo.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeeleza kutojua lolote kuhusiana na kupotea kwa msaidizi wa mwenyekiti wa chama hicho Ben Saanane, huku kikiomba serikali kuwasaidia kumtafuta msaidizi huyo. Ntibashima Edward amefuatilia sakata hilo na kuandaa taarifa hii ambayo inasomwa na Saleh Masudi.
Ni swali lililotawala katika vichwa vya viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hakuna anayejua Ben Saanane aliko. Hata mwanasheria mkuu wa chama hicho Tundu Lissu hajui aliko.
Hatufahamu kama yuko hai au amefariki. Mawasiliano yetu ya mwisho ni hayo ambayo nimeyasema. Sasa kwa wale wanaosema Chadema tuambieni Ben Saanane yuko wapi, hatufahamu Ben Saanane yuko wapi.
Mwanasheria huyo akapeleka ombi lake kwa serikali kupitia vyombo vyake vya dola.
Serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama ituambie kama imemkamata na inamshikilia Ben Saanane, kwa sababu ina uwezo wa kiufundi wa kujua mawasiliano yake ya mwisho yalikuwa lini na nani, wapi, yalihusu nini.
Hakuishia hapo, akaiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina juu ya miili ya watu 6 iliyopatikana pembezoni mwa mto Ruvu wilayani Bagamoyo mkoani Pwani kwa madai kuwa huenda Ben ni miongoni mwa watu hao.
Hao waliopatikana wamekufa wafukuliwe, police pathologists wafanye uchunguzi, ijulikane wamekufa katika mazingira gani. Kama kuna jinai, mkondo uchukue, mkondo wa sheria ufuate.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelazimika kuja na ufafanuzi huo baada ya watu wengi kuhoji ukimya wao dhidi ya tukio la kupotea kwa msaidizi huyo wa mwenyekiti Ben Saanane.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekabidhi msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo saruji, fedha taslim, pikipiki pamoja na mabati vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 164 kwa taasisi binafsi za serikali pamoja na watu binafsi, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi zake alizozitoa hivi karibuni. Unajua nani ambao wamenufaika na misaada hiyo? Ungana na taarifa hii ya Rahel Chizoza ambayo hapa inasomwa na Doto Bahemu.
Usemi wa uoga wako ndio umaskini wako unajidhihirisha hapa.
Nimepita hapa asubuhi, nimemwona mkuu wa mkoa yuko nje na watu wengi. Nikamuuliza askari, naruhusiwa kuingia? Akasema hapa akatwazi mtu, nenda. Mkuu wa mkoa nikamshika mkono, nikasalimiana naye, nikamwambia na mazungumzo na wewe, akaniita pembeni, nikamwambia mimi naomba unisaidie 20,000 ya biashara. Akasema mimi nitakupa 200,000.
Mwanamke huyo ni miongoni mwa watu waliopokea msaada leo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi zake kwa wananchi na taasisi mkoani mwake alizozitoa kabla na wakati wa ziara ya mikutano ya Dampya aliyoifanya hivi karibuni. Wakati wa kukabidhi misaada hiyo kwa taasisi za dini, halmashauri, FFU, JWTZ, shule mbalimbali, Sober House ya Kigamboni, wenye viti wa serikali za mitaa na watu binafsi, mkuu wa mkoa Makonda amesema kuongoza ni kuahidi na kutekeleza ahadi kwa wananchi.
Yale yote tuliyoyaahidi ambayo yako ndani ya uwezo wetu tuweze kuyakamilisha, na yale mengine yanayosubiri utekelezaji wa mamlaka zingine za juu tutaendelea kufuatilia kama viongozi wenu wa mkoa kuhakikisha tumefikia hatua inayostahili.
Waliokabidhiwa misaada hiyo nao wakazungumza namna itakavyowasaidia.
Katika kurahisisha maisha kwa sasa, TV vijana wataangalia vizuri, kwa sababu sometimes hata wakimsikia rais ameongea au mtu yoyote kaongea hawaioni.
Ni wajibu kwa viongozi na wananchi waliotoa ahadi zao mwaka huu kuzikamilisha wakati zikiwa zimesalia siku 17 ili kuhitimisha mwaka 2016.
Unapotoa, Mungu naye anazidi kukubariki. Na ukimya miongoni mwa wanaume hasa pale wanapofanyiwa vitendo vya ukatili na wenza au wake zao umeelezwa kusababisha maradhi ya shinikizo la damu ambayo wakati mwingine husababisha vifo kwa baadhi ya wanaume. Rahel Chizoza ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa hapa na Godfrey Kosolwa.
Ama kweli nyumba zina siri kubwa tena nzito. Unajua, wapo Wanaume wanaopigwa na wake zao lakini wamekaa kimya.
Hawaendi kuripoti wanaume mara nyingi kwa sababu ya roho ya imani ya wanaume waliokuwa nayo, na roho ya imani inakuja pale mwanamume anapokwenda kushtaki, anaona kama anamdhalilisha mkewe.
Hawezi kuongea kwa sababu ukienda polisi kwenda kushtaki, dharau zinazidi kuwa ziko pale pale. Siwezi kuchukua hatua kwenda polisi. Nikimshindwa kumpiga basi navumilia.
Usiri huo unachochewa na usemi wa kuwa baba ni kichwa cha nyumba, lakini Clouds TV imezungumza na mtaalamu wa masuala ya saikolojia Dismas Lyassa kujua madhara ya ukimya huo ni nini.
Na kwamba wakati mwingine unakuta labda anaongea barabarani peke yake au ni mtu ambaye anakuwa na msongo wa mawazo uliopitiliza ambao unaweza ukasababisha madhara mbalimbali ya kiafya.
Ni vema wanaume wakachukua hatua kwa kushitaki wanapofanyiwa ukatili wa kijinsia au kuyatumia madawati ya jinsia yaliyopo kwenye vituo vya polisi kama wanavyofanya wanawake wanapokutana na jambo, hasa vitendo vya ukatili ndani na nje ya familia zao.
Wanaume wa Kitanzania, msiogope mnapofanyiwa ukatili, basi toeni taarifa katika madawati ya kijinsia. Huko Kenya wenzenu huwa wanaandamana kupinga kile ambacho wanafanyiwa na wake zao. Taarifa hii inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, na sasa hebu tumuone Mwewe ameruka wapi.
Ndugu zangu, Mwewe anatoa pongezi kwa huyu dada ambaye amechukua usafiri wa bodaboda kama usafiri wa haraka kwa ajili ya kuwahi kwenye safari yake. Lakini hilo sio la Mwewe leo. Kilichopo kwenye mboni ya jicho la Mwewe ni hili. Hivi huyu dada kubeba kofia ngumu aliyopewa na dereva kisha akaishikilia tu mkononi, ana maana gani hasa? Sasa Mwewe anauliza, ina maana ni kweli kwa dada huyu hajui umuhimu wa kuvaa kofia ngumu, au ni kwa ajili ya kuusefu huu urembo wake kwenye hizi nywele zake? Na kama dada huyu anajali urembo wa nywele, ina maana hajui kama urembo wa nywele unaweza ukapoteza maisha yake pale ajali itakapotokea. Sasa basi, Mwewe anatoa ushauri wa bure, tena wa bure kabisa, kwa huyu dada na kina dada wengine wote wanaofanya kama hivi, kuwa uhai ni bora kuliko urembo. Mwewe ameonyesha tu matatizo haya yanaongezeka, yeye anaruka zake Mwewe huyo.
Huyo ndio Mwewe, ameona, amekushirikisha na wewe. Tupumzike kidogo, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.